Katika siku hizi ambazo tunaendelea nazo, siku za fadhila, siku za baraka, siku njema za Ramadhan, na wahusia kitu kimoja msije mkakisahau kila wakati katika siku zote 29 au 30, nacho ni dua wakati umefunga, au alal aqali pale wakati unaftari, usiache kuomba dua. Na wanachuoni wengi wakatuambia hikma ya mtiririko wa aya za saumu, kupachikwa katikati yake pale maneno yasemayo wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Alafu ikaendelea habari za saumu, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mpaka mwisho wa aya. Wanasema katikati ya aya za saum kumeingizwa wa idha sa'alaka, kwa sababu ya kukumbushwa wewe unaifunga kwamba usije ukasahau, lisaimi da'watun la turad, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao hazitupiliwi mbali, zinakubaliwa. Imamun adilun, da'watul mazlum, wa dua au da'watu saim hina yuftir. Dua ya kwanza ni ya kiongozi. Kiongozi akiwa mwadilifu mpaka Allah anampenda, mpaka anaandaliwa kivuli. Sab'atun yudhilluhumullahu yawmal qiyamah yawma la dhilla illa dhilluhu. Mwanzo imamun adilun. Ukija katika kujibiwa dua, imamun adilun. Dua ya pili, dua ya aliyedhulumiwa. Yaftahu Allahu lihadhihi ad-da'wati abwaba as-samaa, Mwenyezi Mungu hufungua milango ya mbingu kwa dua ya aliyedhulumiwa. Kisha akamuahidi aliyedhulumiwa Allah kwa kumwambia ayuha almadhlum, ewe uliyedhulumiwa, wa izzati wa jalali, na apa Allah anaapa, na apa kwa nguvu zangu na ushindi wangu na utukufu wangu, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru, yani nitakujibu maombi yako hata kama ikichukua kimda. Usiwe na wasiwasi kwamba imechukuliwa muda dua yangu haijapokelewa, hakika nitakujibu dua yako. Wa da'watu saim hatta au hina yuftir, na dua ya aliyefunga wakati anapofutari. Kwa hiyo pishe pishe zako zote, mishemishe zako zote, mihangaiko yako yote, saumu zako zote, murtafaati wal munkhafadhati, kwenda kurudi, hakikisha dua kuna sehemu katika wakati wako unaituma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena lenga yale yako unayoyakusudia, kero zako, shida zako, tabu zako, matatizo yako. Allah anakuahidi, anakuambia ud'uni astajib lakum. Tena wala usikose adabu ukasema Ramadhani ngapi nimeomba kile kimeti sijapata, utakuwa umekosa adabu, umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala adabu. Kwa sababu usifikirie kuombewa dua au kujibiwa dua ni kile unachokiomba tu upate hapo hapo. Allah amezunguka kila mambo kwa elimu yake. Hiyo meti unayoiomba Mwenyezi Mungu ukishaiona kwamba ukiipata tu siku ya pili utapigwa mzinga, ndio maana hakupi, anakupenda. Utavunjwa miguu nayo. Hakupi Mwenyezi Mungu ila lilokuwa na kheri nawe. Kwa hiyo hakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anakupa. Kama Mwenyezi Mungu katuambia sisi tutekeleze ahadi, vipi yeye asitekeleze ahadi ya ud'uni astajib lakum? Sisi ametuambiaje? Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, natekelezeni ahadi, hakika ahadi zitaulizwa, ni zenye kuulizwa. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, Suratul Maida mwanzo kabisa. Enyi waumini, tekelezeni ahadi. Na yeye mwenyewe amejiharamishia kukhalifu ahadi. Mwenyezi Mungu hahalifu ahadi yoyote. Faya rabbana innaka qulta wa qawluka alhaq ud'uni astajib lakum faha nahnu qad da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu almi'ad.
Ya Rabbi, kama ulivyotuahidi kwamba kila aliyeomba utampa, basi tunakuomba utupe ya Rabb katika yale ambayo tumekuomba miongoni mwa mambo ya dunia na mambo ya akhira.